Macho yako yanapeluka peluka hivi mwanangu, anaonekana kabisa ni mnafiki.
Kwa nini unataka kuniongezea mzigo mzito?
Kwa mimi nachokusina na kuomba usije ukamweleza mtu yote, hata kama ukibanwa vipi.
Ili jambo libaki siri hivi hivi.
Mimi baba mkwe bwana, nimekuja hapa kwa malalamiko.
Kwa malalamiko yuko chini kule chemchem. Hapa ni kwa mzee Chota.
Kwa maana hapo umetumia msemo ule unasema kwamba akili ni nywele, na maana umetumia akili zako, si ndivyo hivyo?
Maamuzi yangu mimi nimefikiria kuua.
Yaani unataka kumuua mwanaume mwenzako kwa sababu ya mwanamke?
Mbona mchezo huu hauhitaji hasira?
Nia ya kukuita tunataka wote tuamue. Unajua tayari pia kuna koo yako hapa ishaingia.
Tuelekee sehemu ya tukio.
Siwezi kujua jambo la kijinga kama hilo alafu nikakaa kimya.
Nani katongozwa nani kamtongoza mwenzake?
Hii mimba ni ya mme wangu. Ni wasiwasi wake tu mwenyewe.
Mjomba, angalia lakini mipango unayoipanga. Mimi mwenyewe sihitaji wewe nikukose. Nikija kukosa mimi hapa naishi vipi? Na wewe ndio tegemezi kwangu kila kitu.
Yule ametokea Magoma huko katika ukoo wa Mandondo ndani ndani huko. Watu wale ambao maji yanapita hapo, mto una mamba lakini mtu anavuka kwa mguu.
Nahitaji kusitisha mahusiano yangu mimi na wewe. Sihitaji kuendelea kutengeneza mahusiano yangu tena.
Hapana.
Hem, nisikilize. Mimi rafiki yako, swaiba yako, hatuwezi kugombania mwanamke.
Oya, tuna test mic.
Mbona haya mapya?
Kwa mtu anamtuma mbuzi akamnunulia gunia la mchele, mbuzi anabeba.
Wewe Msenga.